Imekuja Dodoma.
Yeah.
Watanzania wanapenda kujua ni taratibu gani zingine ambazo zinaendelea.
Okay, taratibu zinazoendelea sasa hivi, kwanza kitu kingine ambacho ni vizuri tukiweke wazi watu waweze kukifahamu. Msiba ni mmoja lakini marehemu ni wawili. Ya mama amefariki yeye pamoja na mdogo wake ambaye anampenda sana sana sana. Most of the time walikuwa wanakuwa pamoja, wanakuwa karibu pamoja, na nafikiri na ndio maana hata walivyopanda bodaboda kwenye kwenda kuchukua nguo mpaka kupata hiyo shida walioipata, walikuwa wawili. Kwa hiyo mmoja anaitwa Juliana ambaye ndo mama yetu mdogo na mama yangu Mariam. Pili, nataka niwashukuru sana wakazi wa Dar es Salaam na Pwani na Zanzibar na sehemu nyingine za jirani ambao walifika jana katika kumuaga mama yangu pale katika kanisa la Baptisti la Mbezi Chapel. Kumuaga pale mama na mama mdogo. Kwa kweli nawashukuru sana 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 sana. Hapa nyumbani Swaswa, kituo cha Mashineni Swaswa. Kwa hiyo tupo hapa na taratibu ni kwamba leo tunaendelea kusubiri watu, baadhi ya ndugu zetu wengine na viongozi wengine wa serikali na watu wengine ambao wanatoka sehemu tofauti tofauti kuweza kufika hapa tayari kabisa kwa ajili ya kuanza taratibu za maziko kama kaburi ya Kilimo Kwanza pale ndipo tutampumzisha, na siku ya kesho hapa nyumbani ndio tutamfanyia sherehe yake ya mwisho, ili kuweza kuhakikisha kwamba siku hiyo inakuwa kubwa especially kwake, kwa sababu vitu alivyovaa, nguo alizovaa na hali aliyokuwa nayo hata kabla ya mauti ilikuwa ni kubwa, na alikuwa so excited kwenda kule alikofika sasa. Na tumesema kwamba kesho tunataka tusherehekee maisha yake kuanzia saa 6, tutaanza kuanzia saa 6 na tutakuwa na ibada na taratibu za kuaga hapa hapa. Kwa hiyo naendelea kuwashukuru viongozi wa serikali akiwemo Mheshimiwa Mavunde ambaye ni mbunge wetu wa Dodoma mjini kwa taratibu nyingi ambazo amezianza kuanzia juzi kutokea kwenye kufika nyumbani na kuanza maandalizi, pamoja na alimjoin Mheshimiwa Shabib wa Gairo ambaye naye pia amekuwa karibu sana na sisi kuweza kuhakikisha kwamba tunafika katika level ambayo ni nzuri sana. Lakini pia mmoja kati ya watu ambao watakuwepo hata kesho, nataka nimshukuru sana Mheshimiwa Spika wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai, pamoja na viongozi wengine wa serikali pamoja na chama na ambao watafika kesho. Kwa hiyo niombe tujitahidi kuweza kufika saa 6 ili tumpumzishe mama yetu katika maisha yake na makao yake ya milele.
Kuna mwenye swali?